Kutokomeza vifo vya mama na mtoto inawezekana. Ni katika kijiji cha Matare wilayani Ikungi mkoa wa Singida. Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu amezindua jengo la huduma ya mama na mtoto lililotumia zaidi ya milioni 230 lililoko katika zahanati ya Matare wilayani humo, ikiwa ni serikali kuhakikisha inapunguza changamoto za vifo vya mama na mtoto.
Amezindua jengo, makofi na vigelegele. Jamani, mkuu wa wilaya anazindua jengo letu, amezindua, makofi. Jengo hili la afya ya uzazi na mtoto zahanati ya Matare limezinduliwa na Mheshimiwa Miraji J Mtaturu, mkuu wa wilaya Ikungi, tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018. Makofi. Tunaomba tuangalie jengo letu mkuu wa wilaya.
Unafanyaje kazi nzuri?
Hii tunapimia watoto wachanga. Kwa hiyo hii hapa ndo tuna balance kilo zake.
Mimi kwa kweli na furaha kubwa kwa sababu hata jengo lenyewe ukiliona kwanza unakuwa na amani, unakuwa na amani, finishing nzuri kabisa na bora kabisa, kusudi tuweze kuwasaidia wananchi wetu wapate huduma bora.
Hali ya vifaa vya kutolea huduma ni kama ifuatavyo. Kuna vitanda viwili vya kuzalishia, vitanda vitatu vya kupumzishia wagonjwa na seti moja ya vifaa vya kuzalishia. Pia wadau walitoa mizani za watoto wachanga mbili, za watoto chini ya miaka 5 mbili, mizani mbili za watu wazima nazo pia ni mbili.
Tunyoshe mikono namna hii kwa upendo kabisa kwa ajili ya kupokea huduma yetu nzuri kabisa, na tuweze kuwashukuru wafadhili wetu. Matare oye! Afya ya mama na mtoto oye! Mheshimiwa Diwani, awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya kukutana sasa ni mchana. Lakini pili ni washukuru sana. Shukuru sana uongozi wa kata na kijiji kwa kunialika nije ikawa ni sehemu ya mafanikio ya kupata jengo zuri sana la afya na mtoto katika kijiji chetu cha Matare. Kwa hakika nimefarijika sana. Nilikuwa nikiambiwa na Mheshimiwa Diwani aina ya jengo, alikuwa akinihadithia tu hivi. Sasa na mimi nikawa kama vile yule bwana mmoja aliwahi kuwa na matatizo, alikuwa akiona, ghafla akawa haoni. Sasa mnyama pekee alikuwa amemuona mara ya mwisho kati anaona alikuwa punda. Kwa sasa siku moja watu wanapita, wanasema tembo wanapita, akaambiwa mkubwa kama tembo, kama punda. Kwa hiyo ajui kwamba tembo ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikawa kama na hadithi ya yule bwana. Kwa hapa nikawa kila akiniambia jengo ni zuri sana, najaribu kuvuta hisia linafanana na lipi. Kwa niseme tu kwa ufupi wake, sina maana nyingine. Maana ni kwamba tunacho kituo cha afya Ikungi, lakini Ikungi pale hatuna jengo la zuri kama hili la hapa. Kwa maana yake watu wa Matare, serikali imewajali sana. Serikali imewajali sana wakina mama. Serikali imewajali sana watoto. Watakwenda kuhudumiwa kwenye jengo lenye kiwango, jengo safi, maana yake afya yao ni bora zaidi na zaidi. Kwa kwetu sisi watu wa Matare, ndio maana nasema limekuwa sehemu ya historia ya kuzindua jengo zuri, jengo ambalo thamani ya fedha yake unaiona kwa kuiona kwa macho. Mtu akikwambia hapa kuna fedha imetumika, hupati kigugumizi cha kusema ni kweli, thamani inafanana na fedha. Kwa kupitia hili, kwa niaba ya serikali ya wilaya, lakini kwa niaba ya serikali kwa ujumla wake, tuwapongeze na kuwashukuru sana wafadhili kwa kazi nzuri waliotujalia. Serikali imeendelea kuwa na mahusiano mema na wafadhili. Serikali imekuwa na mahusiano mema na wadau wa maendeleo. Na sisi kama serikali, hususan serikali ya awamu ya tano, itaendelea kushirikiana na wafadhili kuhakikisha kwamba inaboresha huduma za wananchi kila mahali, kila mahali. Hii ni matokeo mahusiano mazuri Yaliyofanyika na serikali huko nyuma, na ndio maana tumeweza kupata mradi huu na wafadhili wametekeleza vizuri. Na sisi kwa sababu mradi huu umetekelezwa kwa muda kidogo, tulikuwa hatujapata nafasi ya kutoa tamko la kuwashukuru. Naomba nirudie tena, tunasema asanteni sana wafadhili kwa kazi nzuri mliyotufanyia. Ahadi yetu ni kutunza mradi huu. Ahadi yetu wana Matare ni kuutunza mradi huu. Hiyo ndio ombi langu. Kamati ya afya ya zahanati hii, nyinyi ndio tunawakabidhi dhima la kusimamia mradi huu. Kwa hiyo naomba niwakabidhi rasmi baada ya mimi kuzindua. Sitataka kuja kuona mnaanza kuona panachafuka mmenyamaza. Lazima mtafute rangi ya kurudishia jengo hili libaki kuwa bora vile vile kama lilivyokabidhiwa. Lakini sio hivyo tu, kijiji, serikali ya kijiji mnao wajibu. Pamoja na kuwa kuna kamati ya afya, lakini nyinyi mwisho wa siku ndio serikali ya eneo hili. Msiache tu mkawaacha peke yao. Mnao wajibu wa kuja hapa, kuja kuona wanaendeleaje, kupata taarifa zao, kusikiliza changamoto zao. Ndio wajibu wenu serikali ya kijiji. Sijasema mje muwaingilie, nimesema mje mjue changamoto zao, mshirikiane kwa pamoja kuzifanyaje, kuzitatua. Huo ndio utaratibu. Kwa ombi langu lingine ni hilo, serikali ya kijiji kuwa karibu na kituo chetu hichi, kuwa karibu na mradi huu, kuwa karibu na zahanati yetu ambayo inatoa huduma kwa wananchi wetu wa Matare. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Diwani na ODC yako, ninajua namna unavyojitahidi, namna unavyokuwa na hamu ya kuona huduma mbalimbali za wananchi zinaboreshwa katika kata yako. Tumeona juhudi kubwa umefanya hapa, lakini tumeona juhudi kubwa umefanya Uliampiti, tumeendelea kuona na maeneo mengine. Tumpongeze sana Mheshimiwa Diwani, unafanya kazi nzuri, na sisi kama serikali ya wilaya, katika madiwani wachache kwenye halmashauri yetu wanayofanya vizuri ni Mheshimiwa Abel Msuri. Hongereni sana. Kwa mujibu wa taarifa mliposomewa, mmesomewa taarifa namna ya ukubwa wa wilaya yetu, lakini na namna serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha inaondoa changamoto hizo. Zahanati hii inayo kazi nzito, na kwenye kupitia hili kama mlivyosikia ni zahanati lakini inahudumia vijiji viwili. Maana yake ni kwamba kwa idadi hii hii ya watumishi tulionayo wanabeba mzigo mkubwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wahudumu wa afya wa zahanati yetu. Fanya kazi nzuri, na katika zahanati ambayo sijasikia maneno mengi ni zahanati hii ya Matare, sijasikia. Lakini naomba niseme siku zote tuwatie moyo sana watumishi wetu. Kupitia leo niwaombe sana wilaya nzima tuwape ushirikiano wataalamu wetu. Pale ambapo kuna mapungufu yao sisi tujajazilize ili tujenge wilaya yetu kwenye upande wa afya, ili tuwasaidie wananchi wetu waweze kuwa na afya bora, na ukishakuwa na afya bora unaweza kuzalisha mali. Afya bora oye! Oye! Niwahakikishie kwamba serikali imeongeza sasa, imeongeza bajeti ya serikali kwenye upande wa dawa na vifaa tiba kutoka bilioni 67 hadi bilioni 270 karibia. Kwa hiyo niwahakikishie kituo hichi kitaendelea kutoa dawa muhimu, hazitakosekana. Naposema dawa muhimu, nina maana dawa muhimu ambazo ziko kwenye orodha DMO. Lazima wahudumu wetu wawe wanajua. Sasa mtu akija hapa dawa ambayo haitaki kuwepo zahanati, akiikosa anasema nimeenda pale nimekosa dawa, wakati juhudi za serikali ni kubwa za kuleta dawa. Kwa lazima tuwe na majibu sahihi, Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia hii wahudumu wa afya ya msingi, lakini kamati ya afya ya msingi ya zahanati hii, mjue wajibu wa zahanati yenu, ili tuondokane na kwamba juhudi za serikali zionekane hazijafanyika. Na hili naliongea zaidi kwa wanasiasa wenzangu. Mmekuwa mnapotosha sana. Mnapotosha, mnatengeneza taharuki, mnawasakama wataalamu. Mwisho wa siku wananchi wanaona kama vile serikali yao haiwajali.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa rufaa. Ukienda kwenye kituo kama hiki, ugonjwa hautakiwi kuhudumiwa hapa, unapewa rufaa, nenda mbele. Kumaliza zahanati ukishindwa, unaenda kituo cha afya. Kituo cha afya ile ugonjwa umezidi, unaenda hospitali ya wilaya. Huyo hospitali imezidi, unaenda hospitali ya mkoa. Unaenda hospitali imezidi, unaenda siku hizi kuna rufaa kanda. Unamaliza hapa, unaenda hivyo Muhimbili na kwingine kule. Niwaombe sana tuelewe namna utoaji wa huduma za tiba. Naomba niwahakikishie serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na kipenzi chetu mwana mapinduzi wa kweli mzalendo Dr. John Pombe Magufuli anawahakikishieni kwamba tutaendelea kuboresha huduma za afya katika nchi yetu. Dhamira yake tunaiona namna anavyopunguza ufisadi na wizi wa mali za umma. Maana yake fedha zile zirudi zije zilete maendeleo kwa wananchi ikiwemo huduma za afya. Tunazo vituo vyetu vya afya vina dawa zaidi zinatakiwa zisipungue dawa za miezi mitatu mbele. Haya ndio maelekezo ya serikali. Kwa nyinyi wahudumu au kamati ya afya ya msingi, mkiona dawa ni chini ya miezi mitatu, toeni taarifa hata kwangu mkuu wa wilaya ili nichukue hatua, kwa nini dawa hizo hazipo.